Yanga haifungi timu yoyote mpaka iwe na vinasaba nayo.
Simba.
Kaifunga Simba, Simba kafungwa na Yanga.
Mechi ya
Mchezaji wa Yanga alifunga goli ni yupi?
kwani mpira aliupeleka nani kule?
Hapo na zile penalti tatu zimeenda. Kayoko alifungiwa kwa sababu gani?
Kwani kuna taarifa ilitoka Kayoko kafungiwa
Aya, hakuchezesha mpira kwa takribani miezi 6. Alikuwa wapi?
miezi 6 4.
Alikuwa wapi? Ndio hata kama hiyo minne mapumziko baada ya kuharibu.
Mapumziko. Vacation wanasema. Alina vacation.
Kwa tata huni mwanangu. Simba amefungwa na Kayoko, hatujafungwa sisi na Yanga. Na ndicho anachoogopa, timu yao wale ishakwisha. Na watu wa Yanga wasipoongea ukweli kuhusu timu yao, ile timu inaendelea kubomoka. Sisi tumeongea ukweli mpaka tulikuwa ndani. Ndio unaiona hii Mpanzu, Ateba, Mukwala, nani wote wamekuja kwa sababu ya watu kuongea. Mashabiki wa Simba tuko tofauti kabisa na mashabiki wa Yanga. Sisi pakiharibika huwa tunarekebisha.
Sasa.
Umeelewa? Na viongozi wetu tofauti na uongozi wa Yanga. Umeelewa? Ikosoe Yanga uone kama hujaingia kaburini. Lakini Simba kiongozi amekosolewa, amekubali kwamba bwana kweli nimefanya nini, nilikosea, timu imerekebishwa, sasa hivi tunakula raha.
Tuna enjoy, tuna Mpanzu.
Mimi na hebu ngoja nikwambie. Wewe unajua kwa nini mimi nakwambia Yanga mbovu?
Kwa nini?
Yanga mbovu, Simba nzuri. Unajua kwa sababu gani?
Kwa nini?
Nina vigezo, wewe ukibishana mimi njoo na fact. Mimi nina fact zangu.
Tupe fact basi.
Kwanza nimechukua timu nne.
Ume?
Nimechukua Tabora, nimechukua Azam, nimechukua JKT Tanzania, nimechukua na Simba. Hizi timu nne hizi.
Umezichukua vipi?
Hizi timu zilipokutana na Yanga, hapo zilipokutana na Simba, ndio utajua ubora wa Simba uko wapi, ubovu wa Yanga uko wapi.
Kajibondea.
Yanga na Tabora imekuwaje?
Yanga lidunguliwa.
Sawa, hana udhamini huyu. Yanga na Azam imekuwaje?
Yanga lidundwa.
Hana udhamini huyu. JKT Tanzania na Yanga imekuwaje?
Sare nyau nyau.
Hana udhamini huyu. Simba na nani na Yanga imekuwaje?
Yanga alikutandika
Kashinda, lakini kashindaje?
kwa kupiga mpira kwenye neti.
Umeelewa? Kamfunga nani? Goli mchezaji wa Yanga alifunga goli nani?
Max ndo alipiga.
Angalia lile goli kwanza lilivyopatikana. Kwanza faulo ni indirect kick. Sheria na kanuni za FIFA zinasemaje? Mpira ukiwa indirect kick, so it must be touched by two people. Lazima iguswe na watu wawili ndio huo mpira uendelee.
Ile silikuwa direct bwana.
Indirect kick.
Silikuwa mpira kutenga.
Indirect mpira wa kutenga lazima uguswe na watu wawili. Refa alifanya hivi. Kayoko alimnyosha mkono juu. Chama aliupiga ule mpira moja kwa moja.
Kamara kairudisha ndani.
Kamara wakati ule mpira anarudisha ndani ulitoka. Lazima anafanya hivi, mpira umetoka, anaonyesha nani, anaonyesha nini? Goal kick, kibendera.
Kibendera alitikisa.
Lakini Kayoko katulia, utafikiri mwanajeshi aliye. Mpira unaendelea, linafungwa goli, Kijili anafunga, Kayoko anageuka anapeleka kati. Lazima nikatulia kule kule. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna goli, sisi hajatufunga na ndio wanachoogopa. Na ungetia mguu mechi, akili ingewakaa sawa.
Sasa ni nyie au wao? Wao wanatia mguu.
Kwa nini watuzuie? Ina maana hao walijua kabisa hii mechi lazima tupotee, lazima tufanye vituko. Hata mwanamke na mkeo akitaka talaka anafanyaje? Sasa anafanya vituko.
Vituko.
Kwenye chai anatia nini?
Chumvi.
Anatia chumvi, kwenye mboga anatia sukari. Wewe utaanza kumpa talaka.
Vurugu vurugu.
Hapo ngoma kuna wageni hapo sebleni, inakuwaje? Utoe talaka wewe?
Wala lazima tu.
Ndio anachokifanya Yanga sasa. Yanga hivi vituko vyote vimeanza kwa sababu hiyo.
Sasa jibi umetanabaisha kwamba wewe ni bora.
Umeelewa?
Kama kweli ni bora, kwa nini leo usiingize timu ndani?
Sijamaliza vipengele vya ubora wa Simba.
Kumbe hujamaliza.
Hizi timu nne umenielewa, lakini hapo Yanga amezishindwa hizi timu nne.
Nimekuelewa hapo twende. Kweli.
Lakini muangalie Simba, Simba na Tabora ilikuwaje?
Amepiga.
Tumechukua pointi 6. Simba na Azam tumechukua pointi 4.
Mmejibondea.
JKT tushachukua pointi 3 bado 3.
Bado tatu.
Umeona hii timu bora hii?
Ila kwa JKT kama vile mrefu
Umeelewa? Haya, njoo kwa timu zao. Hizi timu ambazo zimezaminiwa na GSM, Yanga kazifunga zote.
Afu goli nyingi.
Simba naye vile vile karudi kazifunga zote, kasoro Coast ndio kapata sare mechi moja. Si umeelewa? Yaani ndio ujue Simba bora. Twende kimataifa. Kimataifa wao wamo.
Hawamo.
Timu bora zote ziko kimataifa, yeye yumo.
Hayumo.
Si umeelewa? Haya, kigezo kingine ukiangalia kwamba Yanga mbovu. Huyo Dube ambaye anaamua na magoli 10. Magoli yote aliyofunga kawafunga watu wenye nembo ya GSM. Hawa ambao hawana nembo hajafunga goli hata moja. Mtajie mechi ya Dube ambayo amefunga goli kwenye timu ambazo hazina nembo ya GSM, mtajie kawafunga nani? Leta mpira wa ujanja ujanja bwana. Lakini Mukwala angalia ile lili hati. Hakuna goli la penalti wala la foul, yote kati ya kambani wakati on play. Alafu tunacheza na nani? Tunacheza na mtoto wa GSM. Alafu Mukwala anatia tu.
Kumbe dade.
Sio na taktiki zako za kutengeneza tengeneza. Yaani mchezaji kaoa, eti kamaliza kuoa unaambiwa eti kesho anapiga hat.
Wewe kesho unajuaje? Wewe mambo ya kesho unajuaje? Ndio unajua washirikina wauni. Umeelewa?
Wanajimu.
Yaani eti kesho Aziz Ki anatoa zawadi ya kuoa. Zawadi ya kuoa anatoa mpira. Au mpira unaupataje mechi haijachezwa? Kwa ni vitu ambavyo wanavitengeneza. Sasa hii pretending joy ya watu wa Yanga. Sawa, it going to be corrupted. Yaani hii inaenda kupotea. Sasa inapoteaje? Ndio wanatafuta sababu kama hizi. Lakini sisi kama watu wa Simba, msimamo wetu huko pamoja na viongozi kwamba timu haiendi na hatuitaki timu kuiona pale uwanja wa Taifa.
Sawa.
Sisi gharama hizi tushapata. Tushanunua tiketi. Mimi na tiketi ya VIP hapa 30,000.
Kudadadeki.
Lakini imepotea. Mke wangu ana tiketi ya VIP 20,000. Naye nilikuwa nataka nimuongezee, nimuuzie mtu, nimkatie 30,000 tukaka yote.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuko tayari, tazima hii unaona kila mtu ana tiketi hapa. Lakini tuko tayari leo sisi kutulia, kusikilizia mustakabali wa viongozi wetu the way walivyoongea kwamba tupeleke timu. Ila akisema wanapeleka timu, tutawasikiliza. Sawa kwamba timu inafanya nini inaenda, lakini tukimaliza mechi tukirudi waombee pale tupate matokeo mazuri. Lakini tumepigwa. Tutayaona.
Mnalalamika.
Lazima tulalamike.
Lazima muandamane.
Utaachaje kulalamika? Utaachaje kulalamika? Kwa sababu unajua effect ya kumzuia mchezaji. Sawa? Sisi hatuko kwenye ushirikina. Kwanza unamtoa mchezoni mchezaji wetu.
Kweli.
Yaani wale walichokifanya jana kuwatoa wachezaji wetu mchezoni. Hivi mchezaji wetu anachukulia kwamba klabu yetu kumbe haina nguvu. Sheria na kanuni inaturuhusu sisi twende tukafanye mazoezi. Tunazuiliwa vipi na watu baki? Bwana angekuwa Karia ndo kasimama pale katoa macho hapa mwingii.
Hapo mngekubali.
Unasema bwana huyu ni kiongozi wa nini? Au Mario Ndimbo au Kadau.
Kidau.
Kidau. Lakini leo eti makomando wa Yanga wanaizuia Simba.
Da.
Huyu mchezaji kisaikolojia unamjengaje? Maana yake mchezaji anakuwa kumbe lolote tunaweza tukafanya. Kama tumezuiliwa hapa, tukiingia kwenda kucheza hiyo mechi inawezekana hata ukifunga goli huko unaweza usitoke uwanjani. Inawezekana. Kwa hiyo kisaikolojia wachezaji wa Simba mpaka sasa hivi hawako vizuri. Unapelekaje timu?
GB Yanga anaweza wapi? Mbona kimataifa mnaruka viunzi?
Wapi?
Mbona kimataifa mnaruka viunzi?
Kuweza kufanyaje?
Wanaweza vipi kwenye hili? Mbona kama vile Yanga amewazoea tayari.
Unajua, ngoja nikwambie. Simba tumeshatoka huko aliko Yanga. Sisi Yanga tulikuwa tunawadhibiti mpaka uwanja wa Taifa mle mle ndani, tulikuwa tunawapiga mle mle ndani. Katika timu iliyokuwa inalalamika wanapigwa kila siku ni Yanga na Simba.
Sawa sawa.
Yanga hatuwezi hata kidogo. Kama tunaamua ugomvi hata hapa mfano Karume hii, tuamue tukichafue sasa hivi. Yaani hakata mshabiki mmoja wa Yanga. Lakini sisi tumeamua kufanya transformation ya timu.
Sawa sawa.
Na Jimmy ameshaongea, if you want to transform Simba Sports Club, we must transform Simba first fan. Lazima kwanza tuwabadilishe wana Simba, wabadilike waende kwenye transformation. Kwa hiyo sisi